Zingine ambazo zinahusiana na humu nchini, tuguzie kidogo tenisi, manake katika tenisi kuna mashindano makubwa ambayo yanakuja. Nazungumzia mashindano ya Davis Cup, mashindano ambayo yalishazinduliwa na Kenya hapo jana. Ilitaja kikosi chake, kikosi ambacho kinaongozwa naye Ishmael Changao ambaye atakuwa anahakikisha kwamba anawapa motisha wale wachezaji wenzake kuipa Kenya hasa pale ubingwa, ikizingatiwa kwamba ni mashindano ambayo yanaandaliwa humu nchini katika uga wa Nairobi Club, mashindano yenyewe ya kirindima pale hasa Juni 17. Tusikie washikadau wanazungumziaje wakiongozwa naye rais wa shirikisho hilo ambaye ni Wanji. Tuwasikize.
Tennis in Kenya is evolving and we haven't seen the best of it yet. I feel like the next 2-3 years we will see quite a lot more coming out of tennis in Kenya.
Different level, different players. I think it's a good college, especially this year. They say everyone wants to win, you see, so it's going to be a tough one and good competition and also good players. So no one is easy. No one is easy. So I think we just need to stay focused and to do what we're supposed to do.
Davis Cup is very competitive. Everyone is fighting for their country. People are ready to sacrifice, stay out there for hours and hours playing tennis. So I would say it comes down to basically a dogfight. Who wants it more? Who's willing to stay out there on the tennis court longer?
The ITF often refers to the Davis Cup as the beating heart of tennis. And over next week, for the next 4 days from 17th, that beating heart will be right here in Nairobi. To Team Kenya, we believe in you. To our fans, we need you.
Kila laheri kwa timu ya Kenya ikizingatiwa kwamba imetoa baadhi ya wachezaji mahiri akiwemo Angela Okutoyi ambaye